Mbona kama Cindy simuelewi? Kuna wakati anazungumza vitu sivielewi. Nikikaa na kuanza kuvifikiria, mbona ananilazimisha sana niweze kuondoka kwa mume wangu? Najua mimi na Lia tuko vizuri, lakini yeye alikuwa ni rafiki wa kuweza kunishauri. Sielewi ana mpango gani? Lati, kweli Cindy ama ninavyowaza ni tofauti? Yawezekana jambo ninalofikiria ni tofauti kabisa, lakini ananisisitiza niweze kuondoka. Ama Bwana Lee amemtumia yeye ili aweze kunishawishi mimi, lakini sirudi nyuma. Kuwa mke wa kwanza na kuletewa mke mwenza, hapana. Mapenzi ya ukewenza siyawezi hata kidogo, na sitaki. Chantel rafiki yangu, nina tatizo. Sijui ni nani ambaye ameingia huku ofisini. Kuna mafaili ya muhimu sana ambayo siyaoni. Chantel, nimejaribu kutafuta matukio yote yaliyotokea baada ya huo muda, lakini sijafanikiwa kuyaona. Sijui ni nani huyu ananichezea mchezo, na kiukweli imenipa wasiwasi, lakini sisubutu pia kumwambia baba. Naogopa nikimwambia baba atapata presha. Hebu nishauri rafiki yangu, ndo maana nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza. Haya mafaili ya wateja yatakuwa yameenda wapi? Niliyaweka mezani na nilihakikisha nimeyaweka sehemu salama kabisa, lakini sijui tu ni nini kimetokea. Nimejaribu kuuliza watu, wamesema hawajayaona. Hata waliosafisha huku wamesema hawajaona. Rafiki yangu, kama umekwenda kutafuta taarifa na ukazikosa hizi taarifa, ina maana kuna mtu anakuchezea mchezo. Ni nani huyu sasa? Tutawezaje kumjua ni nani ambaye anacheza huu mchezo? Kwa sasa nitakachokuomba ni kwamba uangalie soft copy kama ipo. Kama ipo, tafuta wateja uweze kuzungumza nao, wape hata ofa yoyote ile. Na vitu vinatakiwa viwe ni confidential. Vitu vya hawa wateja wakubwa inabidi uvifiche. Wacha kuamini watu. Unaweza ukawa na access na wewe na Marco, kwa sababu ndo watu ambao mnaaminiana katika hii ofisi. Sio kila mtu unaweza kumwamini. Rafiki yangu, hapa kuna changamoto na baba hatupaswi kumwambia kwa sababu tutamsababishia matatizo mengine. Inabidi na kuelewa rafiki yangu, lakini je, kinachoniumiza kichwa ni nani huyu ambaye amekuwa na courage ya kuja kuchukua mafaili ofisini kwangu bila kuniambia kitu chochote? Na kwa nini achukue taarifa za wale wateja ambao ni potential katika ofisi zetu? Kwa nini asichukue wateja wengine akachukua mafaili yale tu ya muhimu? Kweli, ngoja ni wawahi hawa wateja niweze kufanya nao kikao, niweze kuwapatia ofa ili endapo kitu chochote kitakachotokea wasiweze kuondoka katika kampuni yetu. Ninawahitaji sana, na kwa sasa hii kampuni inabidi iendelee na mambo yaweze kwenda vizuri. Ni lazima tuwe na hawa wateja. Rafiki yangu, unanishauri sasa nifanyeje? Na hicho kikao, je, niweze kuwapa ofa percentage ngapi? Pasenti ngapi? Ili isije ikaangusha kwa hawa wateja. Kwanza inabidi tutizame faida imetengenezwa kiasi gani kupitia hawa wateja. Sio mbaya tukishaona ndipo tutakapoweza kuamua kwamba tuwape asilimia ngapi ya faida. Lakini pia ni vema kuweza kukagua faida katika kampuni kwa mwezi huu tumetengeneza shilingi ngapi, na baada ya hapo tutatambua kwamba tukitoa kiasi gani haitoathiri kitu chochote katika kampuni. Sara, kama wao wameweza kufanya hayo walioyafanya, inabidi na nyinyi mcheze smart, na mimi nakusaidia kwa sababu hii kampuni pia nahusika ni ya baba mkwe, na wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuacha tu hivyo. Najua hata mimi nilipopitia changamoto katika kampuni ya Gonzale Enterprise ulinishika mkono.
Na hii ni zamu yangu sasa, rafiki yangu. Tunaweza tukatizama sasa. Sawa basi, itabidi tujifungie, mtu yeyote asije, tuweze kutizama, kwa sababu hatujui ni nani ambaye ana mpango gani na hii kampuni. Yawezekana wanataka kuiangusha, lakini nakuhakikishia nitapambana mpaka tone la mwisho ili iweze kuendelea na kusonga mbele zaidi. Maisha ya watu wengi sana yanategemea hii kampuni.
Hivi wewe si ulikuja ukaoa ukamchukua yule mzee ukaenda kuishi naye, imekuwaje tena ukamrudisha pale? Ina maana si mlifikia makubaliano? Na ulikuwa unatafuta mwanaume ukawa unasema umekaa wakati wote huo unaona kwamba unapata upweke hapa na pale, ukajipatia mume. Wewe unajiona ni mtoto mdogo, una kazi ya kutaka kukimbizana na kina Lorenzo, wakati mume amekuja hapo na wala hata hujamtaka, umemrudisha mikononi mwangu. Sikiliza nikwambie, manyaunyau, yule mwanaume ungeweza ukakaa naye na kuweza kumpeleka vile ambavyo unataka wewe, ukamtengeneza akawa mwanaume yule ambaye unamtaka wewe. Sasa umemwachia aende wapi? Ama ni nani ambaye atamsaidia? Nataka kujua hilo. Nenda kamchukue mume.
Hivi Mama Lorenzo, mimi ndo kunipa lile gumegume? Mbona nilipokuja kwako nikiwa namtaka Lorenzo ulikimbiza kabisa? Mama Lorenzo, yule mwanaume yani hata upewe na kifuko cha nini, haiwezekani. Mwanaume kwanza anakojoa kitandani. Nani anataka kukatiwa godoro lake sasa hivi? Nimejitahidi sana kuweza kumlea. Mwanaume anakunywa pombe utasema vile kidebe. Pombe za kienyeji mataputapu matupu. Akirudi ni kukojikojolea na kujitapikia. Yaani mimi nianze kumsafisha tena mtu mzima. Jamani, tumekuja kusogezana katika uzee, lakini hatujaja kupeana mateso. Hayo ni mateso. Na mimi kazi yangu sio kuteseka. Mie nilitaka nikae, nifurahi, niwe na amani, nimempata mwenzangu. Lakini mwenzangu huyo kidibwi kama chubuku la baa. Yeye kila pombe inaingia tu. Sio mume wangu huyo.
Hivi unafikiri kuna mwanaume ambaye utamkuta ana matatizo? Kila mwanaume ana changamoto zake. Nikwambie tu manyonyo, unatakiwa ukae naye, umfundishe, umbebe kidogo kidogo kama mtoto. Hata huyo Lorenzo ungekuwa naye ana mapungufu 100 na kidogo, namna ya kukaa naye. Sasa kama unategemea yule mzee hawezi kukaa tu hivyo wakati ameshakuwa mzee. Kwanza pale alipo amechanganyikiwa. Mtu mzima kuishi tu hivyo ni lazima uchanganyikiwe. Halafu wewe, hawa watoto kina Lorenzo sio saizi zako. Wacha kubemenda watoto wadogo, wale wazee ndo saizi zako. Na yule ulikuwa umempata, mlikuwa mnaendana. Na shangani wapi ambapo ameenda vibaya. Lakini wewe ni mtu mzima, unanielewa. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Mapungufu yapo, tunavumiliana, na ndio maana tuko.
Mama Lorenzo, uvumilivu mimi kwangu umenishinda bwana. Yaani kama we unaona kwamba unaweza kumvumilia, basi unaweza ukamchukua yeye na baba Lorenzo pia. Kwa sababu mimi naona kabisa nimepambana vya kutosha. Nimeona godoro langu litakuja kukatika vipesi vipesi na pesa ya kununua godoro lingine sina. Mi mwenyewe maisha nabangaiza. Nibangaize hapa, nibangaize pale kisha nile. Mama Lorenzo, yule mzigo ni wa kwako bwana. Usinisukumie mie, najua kabisa unataka uondoke nyumbani kwako, lakini yule nakwambia tena yule utasema jaba la maji kwa huo mdomo wake, kwa namna ya kupokea pombe. Yaani huo hayo mashavu yake ndio amekaa tu. Ukimpa kichupa cha gongo anakunywa, ukimpa kichupa cha ndaza anakunywa, ukimpa sijui cha komoni anakunywa, basi atanukia kama mavi. Mimi siwezi, simtaki huyo bwana, simtaki kabisa.
Basi nikwambie, upweke utakumaliza, utakumaliza upweke. Endelea kutafuta mwanaume ambaye ana sifa unazozitaka, labda umuumbe mwenyewe, umtoe moyo.
Na umtoe mawazo, kwa sababu wanaume wote wanaelekeana elekeana tabia zao. Haya, uwe na wakati mwema.
Ah, baby baby, yaani nimekuangalia pale chumbani, mbona kila siku nankimbia? Hebu niambie baby. La Azizi, nyongo umelipasua ini? Eti wewe uwaga unakimbilia wapi? Kwani mimi natisha? Mafuvu natisha? Ah, usiniambie unajua we mtoto mzuri, African Queen. Yaani nikikuangalia rangi yako alafu nikakuangalia na namna ambavyo unameta meta, yaani navutika kabisa. Sasa sikiliza nikuambie, mie sina mpango wa kukuchezea, unasikia? Mie nataka nikuoe wewe, utanipa mipango ya nyumbani kwenu. Yaani nimekuelewa kinoma noma, nataka nikuweke ndani. Lakini sasa mbona unanikimbia? Mie mtu mzima mwenzako eh?
Yaani mimi niije kule kitandani na wewe? Unajua nachoongelea. Maisha yamenishinda kiukweli. Farida, nataka mume, nataka kuolewa, lakini kuna vitu vinanishinda. Mwenzangu, wewe sio wa kawaida. Nikwambie tu ukweli, hiyo ndoa naitaka, lakini hiyo ndoa nakwambia tena, kiuno sijui kitapasuka, sijui ni kichwa, sijui ni kitu gani. Farida, naona kama nimechoka, nimefika mwisho wa akili zangu mwenyewe, na wakati mwingine nikiwaza kweli mimi nitaweza, najiona Farida nikiwa nimeshindwa katika kila kitu, kimeniwia kigumu. Hebu niambie, hivi wewe binadamu wa kawaida kweli? Manake hey, hatari, takuja kuniua wewe bure. Ah, mkonge Kristo, mkonge ama vitu gani hivyo?
Kwani unaongelea vitu gani? Mbona kama sikuelewi eh? Farida, nisikilize basi. We sio mtoto mdogo, we mtu mzima. Alafu mimi maneno ninayoyatoa maneno ya kiutu uzima ujue. Ah, Farida, sikiliza nikuambie, hayo mbona mambo madogo, ndo nshaumbwa tena. Sasa mimi nifenyeje? Eh? Farida, nshakupenda mtoto Farida. Yaani nikikaa kichwani kwangu naimba Farida mama, ninakupenda. Kila wakati nikikuona nasikia mapigo ya moyo yakisimama kwa upendo nilionao. Farida mama, wewe ni wangu, sitaki kukupoteza, nikikupoteza nitasikia uchungu moyoni.
He? Bwana, kumbe wajua kuimba. He? Yaani sijawahi kuimbiwa maisha yangu yote. Yaani umenifanya au moyo umemwemwereka. Sikujua hata mimi Farida kuna mtu atatokea atanipenda. Lakini mwenzangu nilivyotoka hapo nje wameniambia wewe waibaiba vitu, kibaka. Usije ukanifanya mimi nikanyongwa. Yaani mimi nina bahati mbaya jamani na hao wanaume. Nimeanguka kwa ombaomba, sasa hivi nimeangukia kwenye tatizo lingine la wizi. Ndugu yangu, na hii sura yangu ilivyokaa, wanaweza wakafikiri mimi mwizi. Tafadhali, kama vile unanipenda mimi Farida, wachana na mambo ya wizi. Wizi sio kitu kizuri hata kidogo. Watakuja kukuua wakuchome moto jamani. Unanisitiri, lakini lazima nikwambie ukweli. Kila mtu anashangaa, dada huyu bwana umempendea kitu gani? Mimi nimesitirika tu hapa.
Mtaa wanazusha Farida, yaani wakiniona mimi niko na mtoto tu, yaani wananizushia eh? Mie nsamboi kabisa, baba la baba, siwezi kuiba hata kidogo.
Claudia, inabidi ukae upate mapumziko ya kutosha. Vipimo vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito. Mjamzito dokta? Mjamzito? Mimba hiyo ina muda gani?
Tokea lini? Eh? Samahani kwa kukuuliza haya, lakini sikujua kama mimi mjamzito na sikujua kama hizi dalili ni za ujauzito. Sijui kama mume wangu anahitaji mtoto. Sijui nikienda kumwambia itakuwaje, kwa sababu ni mtu mzima na sijawahi kumsikia hata siku moja akisema kwamba anahitaji mtoto. Oh, hii sasa ni changamoto. Unaona hata ananipigia. Nitamwambia nini sasa? Dokta, umehakikisha kweli kwamba mimi ni mjamzito? Oh, Daudi nakwambia tena atanifukuza. Sijui kama atanipenda kama anavyonipenda sasa hivi. Sijui hata nifanyeje. Nimwambie nini hata sielewi kabisa, dokta. Mtoto ni baraka na mtoto ni faraja. Mimi nadhani ni bora tu kumwambia ukweli wakati mimba ikiwa changa. Mimba hii ni ya miezi 3 na ndio maana inakusumbua hivyo. Lakini pia unatakiwa ujitahidi kuwa unakula na kula matunda kwa wingi. Usisahau folic acid, ni muhimu sana kwa mtoto. Alafu pia nikwambie kitu kimoja. Mimba haifichiki. Utakapoficha mimba hiyo, tambua kwamba ipo kipindi ambacho itajitokeza na atakuona tu. Sikiliza nikwambie, naelewa unavyojisikia, lakini si vyema kumwazia mtu kabla hujazungumza naye. Wewe mwambie kwamba ni mjamzito na umsikilize anasemaje. Yawezekana mimba uliyobeba ikawa ni mimba pekee kwako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na furaha na sio kushtuka. Dokta, mimi kwangu sina tatizo kwa sababu mimi sio mwanafunzi, sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima, lakini tatizo liko kwa huyo mume wangu. Sijui kama atakubali. Sijui kabisa kama atakubaliana na huyu mtoto. Dokta, kiukweli nina changamoto kubwa. Humjui namna alivyokuwa na hasira. Ananitisha. Wakati mwingine anakasirika hata vitu vidogo. Nilikuwa nimeanza kuelewana naye. Alikuwa ameanza kunipenda. Dokta, sio kwamba sitomwambia, ni lazima nitamwambia, lakini pia ni lazima niwaze. Daudi namna alivyo mkorofi. Nikimwambia jambo hili kama hatopenda, ina maana safari yangu mimi na yeye itakuwa imeishia hapo. Nitaenda wapi dokta? Wakati sasa hivi niko na mtoto tumboni, nawezaje kuondoka? Ngoja nikwambie. Yawezekana huyu mtoto ni Mungu amemleta. Sikiliza nikwambie, Claudia, wewe ni mtu jasiri. Sidhani kwamba hii mimba itakusumbua. Na mpaka umeamua kuishi na Daudi ni kwamba ulikuwa unajua jambo kama hili linaweza kutokea. Labda kama mngetumia kinga ama kalenda. Lakini pia nikwambie kitu kimoja. Wewe bado ni binti mdogo. Una uwezo wa kupigana na kupambana kwa ajili ya mtoto wako. Usiogope. Wako wanawake wengi sana ambao wameweza kupigana na hawakukata tamaa. Kwa nini wewe ukate tamaa? Itakavyotokea vyovyote vile, utapambana na utafika. Na utakuwa mfano pia kwa wengine. Wala hata usijali. Hata.